Ni haki na wajibu wenu kufanya hivyo. Kuuliza maswali mazito kwa Mungu ni kweli, kwa sababu hata Yesu amemwambia umeniashiria. Lakini upande wa pili tukumbuke sauti yake inasema, I will attend to you, I will walk to you, I will grant you a future and a hope. Jana tulikuwa tumetembea upande wa Narok kule mahali panaitwa Ewaso Kidong, tulikuwa tumeenda kukutana na Wakristo kuwapelekea chakula. But when we got there, it was raining and the roads were in very bad shape. We got stuck. And I felt God saying, you see, you have gone through the pain of famine and you are getting relief from government and from church and other organizations. But the rains I'll bring will satisfy you more than any relief. In other words, God is saying, I know you have suffered. Mumekuwa na uchungu wa njaa, wanyama wamekufa. Lakini hii mvua ni dhihirisho la kusema kwamba nitawalisha and I'll give you more than anybody would give you. Because as we give and share relief to people, it can never be adequate. It can never be adequate. Even if we are to look for relief food, even if we are to look for any manner of help to give to our people, it can never be adequate as compared to what God can give them. Hii mvua inanyesha ambayo ni ya Mungu italisha watu kwa njia kubwa kuliko chakula chochote ambacho serikali, and we are glad you have been doing it. DP, we have seen you sending food, flagging food to all places. Organizations and churches have supported that as well. But that is not adequate compared to what God can do to his people. So God is still speaking and saying, though you are crying because of famine, I can bring adequate food, plenty of food that is more than human beings can offer. Na huyo ndiye Mungu ambaye tunaachia familia hii. Kwa sababu sisi tutawapia pole, tutawaconsole kwa njia zote, but the consolation that will come from God will be bigger and better, and you'll be better people in the days ahead. This is not your end. It is a comma in your life. It is a comma in your family, but it does not spell the end of you. Na msisikize ushauri wa yule mwovu wa kuambia kwamba sasa Mungu amefunga vitabu vyenu, amemalizana na nyinyi, na nyinyi mumalizane na yeye. Msisikie sauti ya yule mwovu ya kuambia like the sisters to Lazarus when he went visiting after the death of their brother. Jesus visited. And I think they were also very angry because Jesus should have come earlier, because he had been to other places and healed people who are unwell. And Lazarus was his friend. Kwa hivyo ilibidi aje mapema kidogo, lakini anakuja siku ya nne. Na Wayahudi walikuwa wanaamini mtu akifa the first, second, third day, roho yake haiko mbali sana, inaweza kuitwa iitike. But from the fourth day hakuna network, roho ya mtu imeenda kabisa. And that is the day that Jesus came. If he had come on the first day, there was hope. If he would have come on the second day, the third day, there was hope. Lakini aligoja mpaka siku ya nne. And that's why the daughters are rudely telling him, if you had been allowed, our brother would not have died. In other words, they are telling him, we don't see why you have even come. It is too late. You can't help. But God knew his mathematics. Alijua hapa hii nitatatua hii shida. And he told them, your brother is asleep. Na akasema, wakati wa resurrection ya mwisho watarudi. But Jesus was talking about an instant resurrection. And therefore, in our spiritual journey, for you and me, it is human to feel that God is fighting us. Mungu amepigana na sisi. Hapa kuna vita ambavyo ametuelekeza. Kwa sababu akafanya hili, hakuzuia hili, uchungu huu ukatupata na hakuna kitu alichofanya.
Eloi, Eloi, lama sabakithani.